Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu, tutashughulikia mchakato wa kubadilisha gatili kwenye Dyson V8. Kwanza, hakikisha una vifaa vyote muhimu: screwdriver, sehemu mpya ya gatili na mkanda wa kuzuia vumbi. Hatua ya kwanza ni kuondoa sehemu ya chini ya vacuum. Tumia screwdriver kuondoa visigino na kisha ondoa sehemu ya chini kwa uangalifu. Hakikisha unakumbuka jinsi ilivyokuwa ili uweze kuirejesha sawasawa. Baada ya kuondoa sehemu ya chini, sasa ni wakati wa kufikia gatili. Tazama kwa makini sehemu ya ndani na utambue jinsi gatili ilivyofungwa. Kwa kawaida, kuna screws kadhaa ambazo unahitaji kuondoa ili kufikia sehemu hiyo. Tumika screwdriver yako kuondoa screws hizo. Sasa, baada ya kufikia gatili, chukua sehemu mpya ya gatili na uweke kwenye nafasi yake. Hakikisha inakaa vizuri na kuwa thabiti. Kisha, rudisha screws zote ulizoziondoa awali ili kuhakikisha kwamba kila kitu kimefungwa vizuri. Baada ya kuimarisha gatili, sasa ni wakati wa kurejesha sehemu ya chini ya vacuum. Kuweka sehemu hiyo ni rahisi, ingawa unahitaji kuhakikisha kwamba inakaa vizuri ili kuepusha matatizo ya baadaye. Weka screws na uhakikishe kuwa umefunga kila kitu kwa usahihi. Baada ya kumaliza mchakato huu, ni muhimu kufanya uchunguzi wa mwisho. Washa Dyson V8 na uone kama gatili mpya inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna matatizo yoyote, angalia tena hatua zako na uhakikishe umefuata kila hatua kwa usahihi. Kumbuka, ikiwa unakutana na matatizo yoyote wakati wa mchakato huu, usisite kuwasiliana na huduma ya wateja au kutafuta msaada wa kitaalamu. Pia, tunatoa huduma ya kuchukua nyumbani kwa wateja wetu, hivyo unaweza kutupigia simu ili upate msaada wa haraka na wa kitaalamu. Bei ya huduma zetu ni za ushindani na tunatoa uchunguzi wa bure kabla ya ukarabati. Kumbuka kuwa matengenezo ya mara kwa mara yanahitajika ili kuhakikisha kwamba Dyson V8 yako inafanya kazi kwa ufanisi. Hii itakusaidia kuokoa muda na pesa kwa muda mrefu. Hivyo basi, usisahau kufuata mwongo huu na ujiandae kwa kazi rahisi na yenye matokeo mazuri. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.